Hata mkutano uliokuwa organized na Tanzania, Sauti ya Tanzania nafikiri na Chadema ulikuwa mzuri. Actually kulikuwa na watu wengi zaidi kuliko vyombo vya habari vilivyoripoti, kwa sababu watu walikaa kwenye upenu wa majumba yao sehemu yote ambapo PA system ilikuwa inafika. Kwa hiyo kwa uchunguzi wa haraka kupitia katika mitaa hiyo ya karibu, watu walikuwa wengi kwa kweli, walikuwa wengi kuliko wale ambao walikuwa pale uwanjani, wengi sana. Kwa hiyo sijui labda kwa sababu ya hiyo mvua na maji yalikuwa pale uwanjani. Kwanza kuna katika huu uongo wa CCM, ningependa nafikiri nishawahi kuzungumzia clarify kuhusiana na siku ile walivyotoka kwenye halmashauri kuu ya CCM wakatoa tamko lililokuwa na maazimio matatu. Baadaye kesho yake nafikiri wakaongezea la nne la kuwasikiliza wananchi. Mojawapo katika yale maazimio na azimio ambalo lilisema kwamba wanampongeza rais kwa kutekeleza nini sijui ubinafsishaji, what you can call it, project au whatever ya bandari, wakipoti ibara ya 59 ukurasa wa 92 wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Na nafikiri amesema Joseph wakati fulani kwamba wana tabia ya kusema hivyo halafu wanajua watu hawatasoma na watu hawatarejea. Shangazi Maria, ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2020-2025 ilikuwa na detail nyingi sana kuliko ilani zote nadhani zilizowahi kutokea. Ina kurasa zaidi ya 300. Imedetail mpaka ujenzi wa mitaa, mpaka idadi ya visima ambavyo vitachimbwa na kila kitu. Lakini kwenye ishu ya bandari, hiyo ibara anayoisema inarejea miradi itakayofanywa na serikali, sio na ubia, sio na ubinafsishaji, sio na ukodishaji na kampuni yoyote ile. Na kwa haraka sana wanazungumzia ujenzi wa matenki, ujenzi wa gati namba 12 mpaka 15, usimikaji wa mikanda ya kushushia mizigo, ujenzi wa workshop, central workshop kwa ajili ya services za pale, mitambo ya pale, kujenga ofisi jijini Dodoma. Wanaamini kwamba kila mji ukiwa makao ya makuu ya nchi lazima uwe na bandari. Kwa hiyo walikuwa wamesema watajenga ofisi jijini Dodoma. Ujenzi wa gati katika bandari ya Bagamoyo. Basically bandari ya Bagamoyo baada ya mwenda zake kucancel ile project ile nyingine ile, ikaonekana kwamba tutumia our modest income from our local resources tujenge walau gati moja la kuweza kushusha mizigo ya meli kubwa, yale mameli makubwa yale kuanzia mita 300 urefu mpaka mita 400 na hata 450. Kwa hiyo tukawa na decision kwamba labda tuanze na gati moja ambalo tuta afford to within, lakini sio katika ule mkataba wa kusurrender nchi yetu, kwa sababu hata ule mkataba wa Bagamoyo nao ulikuwa na shida nyingi sana kuhusiana na mambo ya ardhi, kuhusiana na umiliki, kuhusiana na utozaji wa mapato na kodi. Kwa hiyo wakaja na hili wazo kwamba within the next 5 years from kuanzia mwaka 2020 mpaka 25 kutajengwa gati pale Bagamoyo. And then ujenzi wa kupanua kuchimba lango la kuingilia pale Kigamboni, kwa sababu meli kubwa sana pale haziwezi kupita kwa sababu ya kina na ule upana. Ujenzi wa barabara ya bandari, ujenzi wa bandari kavu ya Ihumwa Dodoma kule kwenye ile wazo lao, na pia mwisho ununuzi wa mitambo. Hii ni bandari ya Dar es Salaam. Ununuzi wa mitambo maana yake ni kwamba intention yao ilikuwa ni kuwekeza kununua mitambo. Ukisoma activities zingine za bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara, sina huo muda wa kufanya hivyo. Kuna activities specifically ambazo zilikuwa zimesema zitafanywa ambazo ni funded na serikali ya Tanzania. Inaweza kuwa kwa msaada au kwa mkopo kama tulivyokuwa tumefanya World Bank pale bandari ya Dar es Salaam zaidi ya milioni karibu 400 kwa ajili ya ku-upgrade bandari ya Dar es Salaam. Sasa kitu kimoja ambacho wanachama wa CCM wanatakiwa kielewe, haiwezekani activity kubwa sensitive ya kubinafsisha, tumia terminology ya kubinafsisha, kukodisha, au kuingia ubia na kampuni ya nchi nyingine au na nchi nyingine ya bandari zote za Tanganyika, halafu iseme kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM? That is, hiyo ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo ni kutudanganya, ni kuwadanganya wana CCM, wanachama wa CCM kwamba hiyo ibara inahusisha pia utaratibu kama huu uliowekwa. Kama imeweka detail ya kila activity mpaka hata ununuzi wa mitambo, ilishindwa nini kusema kwamba katika miaka 5 ijayo hatutahangaika, tutatafuta nchi moja yenye kampuni kubwa ya bandari au shirika la bandari, tutaingia nayo ubia wa bandari zote za Tanganyika kufanya kuzi upgrade au kufanya nini. Hiyo activity haimo, shangazi Maria. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, tuna tatizo kubwa sana la kutokujifunza kutoka katika historia au matukio ya nyuma yaliyo. Na wataalamu wanasema kwamba usipojifunza kutoka katika historia, una uwezekano mkubwa wa kufanya makosa makubwa au yale yale ambayo yalifanyika zamani. Hizo kesi mmezizungumza hapa, the International Court for Investment Settlement na nini ambayo ilikuwa inafanyika nafikiri kule Washington.
ICSID, ndio.
ICSID. Hiyo tunapoteza hiyo kesi kwa sababu kwanza mikataba mibovu ambayo tuna rush, tunaharakisha kuingia katika mikataba hiyo, au tunaivunja mikataba hiyo kinyume. Yaani tulitegewa hawa watu sasa, Shangazi Maria, tunaenda kuwalipa dola zaidi ya milioni 100 kwa kuandika tu ripoti, quarter report.
Kampuni moja hiyo.
Yeah, kwa kuandika quarter report 500 si kumi na ngapi na tatu za exploration. Hiyo walikuwa kuzubaazubaa pale kukaa hotelini na nini, wanaenda kule na exploration zile huwa wanafanya na makampuni mengine, wana haya. Kuna makampuni ambayo yameinvest katika kufanya exploration, yanafanyia exploration na kuambia idadi ya concentrate, kila kitu wanakupa, alafu wewe unaendelea na investment. Ripoti 500 na kitu tunalipa 100 plus million dollars, and yet na hapo nyuma bado kuna mikataba, kuna ule wa kule Bagamoyo, sijui yule jamaa alishika ndege kule na mingine mingi, and we are likely to pay over $1.5 billion kwa mikataba yote hii ambayo tumeivunja kijinga kijinga hii. We don't, hatujifunzi kutokana na historia, hatutaki kujifunza. Nchi yetu, Shangazi Maria, siasa inachukua nafasi kuliko utaalamu. Wataalamu hawasikilizwi, wataalamu wanakuwa subservient ya wanasiasa. Can you imagine mtu mwenye profile kama ya Profesa Mruma, sijui Mroma, sijui Mruma,
Mruma yeye.
mtaalamu wa geologist. Actually watu walikuwa wanasema mwanasheria, yule sio mwanasheria, yule ni geologist. Alikuwa head wa, nafikiri head wa school au department ya geologist, ya geology ya University of Dar es Salaam, ambayo imetoa watu kama kina Profesa Muhongo, Profesa nani huyu Tumaini alikuja kuwa naibu waziri huyu. Anakuwa mtu ambaye anaenda kufanya kazi ya ukarani kwenye ofisi. Can you imagine hiyo tulivyojishusha? Shangazi Maria, kuna wakati fulani tulikuwa tunafanya project ya ku upgrade ya ku build capacity ya secretariat ya bunge miaka ya nyuma hapo kidogo.
Ndio.
Nikawa najaribu kustudy profile CV za wabunge wa the House of Commons la Uingereza. Wakati ule sikuona mtu profesa wala sikuona mtu mwenye PhD miaka sijui sasa hivi, kwa sababu anyway, huko nisiende sana. Sasa tuna hilo tatizo la kutokuheshimu wataalamu. Wataalamu wamekuwa subservient kama vimbwa vina kusubiri makombo. Profesa mzima anaamrishwa, anatengeneza ripoti ya ajabu kuwafurahisha wanasiasa. Sasa makosa hayo tunayafanya yamefanywa tena kwenye huu mkataba. Sasa ngoja nizungumze kitu kimoja cha mwisho. Kuna hii mnazungumza hii scope, kwa hii issue ya dini hii mnaizungumza hii, unajua hamjaiangalia kwa undani zaidi. Huu mkataba
Ndio.
una sehemu ambayo imeficha.
Ehe.
Na mnaposikia labda sijui wameitwa viongozi wa dini Ikulu sijui na nini, there is some, katika siasa Shangazi Maria, hakuna kitu kinachotokea kwa bahati. Kila kitu ni well planned.
Ni kweli.
Revisit Kuwait Fund tuliokuwa tunapewa, ile project ziliambatana na nini? Sitaki kusema kwa sababu sitaki kuingia kwenye huo mjadala. Kwa hiyo hii clause tunaisoma haraka haraka kuharakisha, lakini ina element hiyo ambayo the only privy people ni wao DP World na Mama Samia wanajua. Hiyo ni iache. Scope ya huu mkataba inazungumzia juu ya territorial sea, mipaka ya bahari ya Tanzania inayotambulika kimataifa, na watu wanachukulia tu kirahisi. Miaka 1800 mpaka 1856 nafikiri, Zanzibar na kilomita 16 za pwani kuanzia Lamu mpaka Sofala zilikuwa chini ya sultani wa Oman, na walifanya hivyo strategically kwa sababu ya business wakati ule. Kilomita 16 kutoka maji ya bahari yanapoishia kuja ndani lilikuwa ni eneo strategic kwa business wakati ule. Hawa tunaowaita wajomba zetu, kuna watu ni wajomba wao, wanajua, na walikuwa wana own pia route kutoka Bagamoyo, Dar es Salaam mpaka Kongo. Na ndio hizi vita walikuwa wanapigana na Mirambo yule wa Wanyamwezi pale, it was because of that interaction, hiyo route. Kwenye mkataba huu amesema logistical corridors, watu wanachukulia tu, wanainua pua juu, lakini ukisoma history mwaka 1856 alipokufa sultani ambaye alikuwa anatawala Oman mpaka Zanzibar, actually alihamishia makao makuu yake Stone Town pale. Kwa hiyo Oman yote ilikuwa inatawaliwa kutoka Stone Town kwa sababu ya strategic importance ya pwani hizo. Mmeambiwa bandari zote ukanda wa bahari. Kwa hiyo
Ndio wanazirudisha sasa.
exactly na 1856 alipofariki akaacha watoto wake wawili, yule sultani, wakagombana.
1856 ndio.
Yes, wakagombana, ikabidi wawe separate. Sasa mmoja apewe Zanzibar pamoja na hizi kilomita nazoambia kutoka Lamu mpaka Sofala, yule mwingine akaachwa Oman. Lakini huyu wa Zanzibar kukawa na mkataba kwamba atakuwa analipa kama kodi fulani kwa sultani wa Oman, mpaka Wajerumani walivyokuja mwaka 1884 baada ya partition of Africa tunaisoma, akaja Carl Peters hapa kaskazini Kenya, wakawepo Waingereza, na actually hii ilikuwa haitwi Tanganyika, ilikuwa inaitwa German East Africa. Akaja huyu bwana akaanza kufanya hiyo mikataba, sasa mnairejea leo, Mangungo sijui nani anawasainisha, wanatia dole gumba, anawapa vioo vya kujiangalia, zile reflective mirrors. Baadaye Wajerumani na Waingereza wakaona kwamba hii eneo la bahari tunalihitaji, wakaingia mkataba fulani kama leasing wa hela kidogo tu mpaka leo Zanzibar wamepoteza, ilikuwa eneo lao, wazungu wakalichukua. Hiyo scramble ya
Ila usisahau pia vita vilipiganwa sana kwa ajili hiyo Mombasa na wapi.
of course, exactly, lakini
Na Waingereza walipigana na hao Waomani kupata hii eneo.
yeah, exactly. Sasa baadaye wakalipoteza, lakini cha msingi hapa Shangazi Maria ni kwamba kilichokuwa kinagombaniwa, kinapiganiwa ni eneo la kimkakati la pwani. These people, hawa watu wanayo, wamekuja na hiyo hiyo, wakiweka hiyo preamble kwenye mkataba, watu wanachukulia poa tu, kina Profesa Kitila wanaona sijui ni kama nini, lakini wanakuja na ile ile. Sasa kushindwa kwetu, Shangazi Maria, kujifunza historia na kujua kufikiria kimkakati namna ya kuendesha nchi yetu kuna tugharimu sana, kwa tunafikiria miaka 5 kwamba CCM ihakikishe inaingia inatawala milele, miaka 5 mnang'ang'ana pale.
Chama kinafikia hali mpaka kinahongwa na hawa investors. Kwani Shangazi Maria hujui hawa miners, hawa makampuni ya Geita Gold yalikuwa yanaipa CCM hela za uchaguzi? Kwa sababu wanaambia kwamba tukiendelea kubaki sisi, masilahi yenu yatakuwa safe, yatalindwa. Na hawa DP World ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa nchi hii inawekwa rehani kwa sababu ya tamaa ya watu kuwa madarakani. Hawajali historia, makosa yale yani hata hii pesa tunalipa Shangazi Maria, they don't care, they don't give it a damn. Unajua ni sio pesa, ni nyinyi mtakamuliwa walipa kodi, sio pesa zao. Watu wanaenda kwenye mahakama za upatanishi, arbitration, wanaenda bila kujiandaa, they don't care actually. Wanaenda tu pale wanapata allowance zao na nini, wanarudi. Sasa tunafanya makosa yale yale. Ukiangalia huyu Johari anayetumika ku clarify, unamwonea huruma tu. Wanaitisha viongozi wa sasa.
Sasa mimi unamwonea huruma sababu gani?
Juzi
Anyway, he?
so unamwonea huruma kwa kuangalia hizi consequences zitakazokuja kutokea, kwa sababu sasa atakwenda kwenye hizi mahakama, yes, na maji yatakuwa rafu sana wakati huo, sio kama sasa hivi.
Kwamba atalaumiwa.
Sasa kuna kitu kimoja cha mwisho nikisema, Shangazi Maria, hizi propaganda za dini tusije tukaingia katika huo mtego. Tuwaachie CCM wahangaike nalo, wamelianzisha wenyewe, wahangaike nalo mpaka mwisho. Kikao cha kwanza kabisa ambacho serikali iliitisha baada ya vurugu ya huu mkataba, iliitisha na viongozi wa dini. Waziri alienda pale anaongea na viongozi wa dini. Leo imekuwa nongwa kwa chama kingine kukaribisha viongozi wa dini kiongee nao subject ile ile. Huu ni upumbavu gani? Kwa nini watu wanadanganyika kiasi hicho? Kwa hiyo wao CCM kutumia viongozi wa dini kutengeneza ushawishi wa kile wanachokitaka ni halali, lakini makundi mengine ya kijamii, kisiasa, kushawishi au kuwa karibu na viongozi wa dini, kwa sababu wanaongoza makundi ya watu, wajenge ushawishi wa ajenda zao, ni haramu. Ni mambo ya kusikitisha. Ninaomba sana ndugu zangu, tusiwe trap, tusiingie katika trap. Wanaoingia katika trap tuwaache, lakini sisi tu focus katika bandari.
Mtego. Ndio.
Mkataba wa bandari mbovu unatakiwa kufutwa na tuendelee na bandari yetu. Tutajua namna nyingine yoyote ambayo itakuwa bora yenye maslahi kwa nchi ya namna ya kufanya kazi za bandari zetu.